Are we together? Do we connect? Unajua mimi ni bingwa wa kuaminisha vitu ambavyo hawaamini. But tatizo lipo kwa watu, ukimwaminisha mtu ambaye hajakuwa, akiondoka pale atakwambia natembelea imani yako. Ukishatembelea imani yangu siku mbili, ile imani yangu iconnect na imani yako. Sio ndio kusema ya kwangu ni ya kwangu. Ndio maana inaitwa title deed. Hati miliki ni imani yangu. Mimi naweza nikakuempower, but ukimaliza ile empowerment izalishe kitu kingine. Sijawahi kuona talanta unaenda kuifukia mahali afu unategemea mwenye talanta akirudi akikwambia umezalisha nini, naambia kwa kweli nitembelee imani yako ile ilipoisha na mimi nikabaki hapa. Wako wapi tu kwenye kanisa ambao mnaweza mkafanya kikao cha kudiscuss billions? Sio kwa sababu tunajua, ni kwa sababu sisi ni warithi. Tunarithi everything cha baba. Vitu vyote vijazavyo ni mali ya Bwana, ni mali ya baba yako. Urithi ulionao, baraka zote alizoahidiwa Ibrahim, kazisome tena. Maybe hazija kuentertain. Go and read and read. Mimi nishasoma habari za Abraham mpaka kuna siku nikagundua kwamba yani kuna level nimefika ambayo when you curse me, you curse you, you're not hearing me. Sijui unanielewa ninachokisema. Na nikajaribu punishment moja, nikasema atakayeni punishment ni hii hapa. Nikaona ikaanza kutokea, nikasema I like it, alafu nikaiondoa. Kuna mtu alimuita akamwambia yule alinikasi. Kitatokea hichi, kitatokea hichi, kitatokea hichi. Nikamwambia mimi so nimetabiri. Ni kwa sababu ni haki yangu. La anayelaani analaaniwa. Nikamfuata nikamwambia njoo. Njoo, let me tell you, njoo, njoo, njoo. Yule pale. Akapia, akishafikia level tutamrelease. Unamaanisha nini? Do you know? Yote alibalaaniwa, alimlaani Abraham, anaweza kuondoa laana ni Abraham. Basi acha hapo. Hii inamaanisha kwamba atakubariki nitambariki, atakulaani nitamlaani. Nikamwita mtu mmoja, nikamwambia I want you to have money. Nikapima that man, he was the man of God. Nikamwambia wewe una hela kuliko mimi. Sasa kuna hela nataka nipe. Make me mfereji wako. That man pale anataka mfereji wangu. Yaani ukikutana naye atakwambia mfereji vipi? Yaani maana yake you do it. Nikamwambia I will tell you. Kuna level ya imani nimefika, wewe una hela. Kaniangalia, akasema umetoka wapi? Yaani nikamwambia hii sihitaji hata ukaombe. Let me tell you what you can do right now. Mimi nimetambua haki zangu. Hii na imani. Nataka ni wewe ndio mfano. Alikuwa ana hela. Sasa sio hela nyingi. Yaani yeye at least. Mimi yakula nilikuwa sina. Yeye anayakula. Anaishi maisha yake. Kwa nikamwambia mimi unajua mimi am very straight man. Nikamwambia give me money right now. Akanipa, nikamwambia go in peace. Akaniangalia, maki amenizidi kwenye utumishi, unajua ananiangalia tu kwa jamaa ameshavurugwa. Yaani maki unajua amenipa tu kwa upendo sometime. Maybe anasema yani na wewe na mafunuo, anasema na wewe na mafunuo yako. Nikamwambia hii sio mafunuo, hii ni reality. Alikuwa anafanya biashara gani huko? Ananipigia simu. Anatumia. Naambia ngoja kwanza. Nikamwambia ngoja. Nilikuwa nafanya majaribio tu kwamba Biblia inasema atakayembariki Mungu atambariki. Hii kitu nimeshikilia for a month. Nimefanya kama vile una ferment maziwa. Sio unaelewa kusema watu wa Bwana. The more unavyoacha nazidi kuwa machachu. Hii inamaanisha nimeshikilia hicho kitu kwa mwezi mzima. Wewe nielewe ninachokisema. Yaani nilikuwa sina kitu ninachoshikilia, ni hicho tu. Kwamba atakayenibariki nitambariki. Niko kwenye mazoezi. Na kile hicho kitu mpaka kiwe mimi. Yaani ufahamu wangu sio kwamba niwaze. Yaani kwamba ninajiprogram nacho kitu in a way kwamba mtu yoyote, maana ni urithi. Maturity inaniambia atakayenibariki. That guy alibarikiwa. Siku moja akaanza kuniita mimi baba, nikamwambia hatujafika huko. Let me tell you. Nikamwambia man of God, I'm very young kwenye utumishi. Wewe ni giant, mimi nimekukuta and I'm inspired by you. Ila tu mimi nimekufundisha, nimejua. Are we together? Sasa wakati Mungu ananiinua, nilikuwa ninaalikwa kwenye ibada hizi, sio Mwanza, sio wapi. Afu sina nauli ya kwenda. Nikipiga mahesabu nipande basi siwezi. Maana katika kitu nilikataa kupanda basi.
Maskini hapandi basi. Imagine declare sitapanda basi. Katika maombi yangu nikiwa kwa mlimani, niko na matatizo mengi na miguu, nikasema kwanza sipandi basi. Imagine mtu ambaye is a very poor man, hana gari, hana nini. Ukimuuliza Mayente atakwambia nilimwambia tulia kupanda basi tukalala njiani. Nikamwambia nakuhakikishia from today sitapanda basi tena. I will fly. Ananiambia wewe. Nikamwambia mimi. Nikamwambia nipe muda. Kwa hiyo wakati nafanya maombi yangu nikakutana na mtu mmoja. Yuko dunia kabisa. Tunakutana naye tu sehemu alikuwa anataka kuomba lakini hajaokoka. Nikamwambia ukinikatia tiketi za ndege kila napoitwa Mungu atakuinua. Hivyo hivyo I tell you this. Kwambia wewe nikatie tiketi na kuona unampenda Mungu. Akaniambia kweli eh? Kwa akaanza kunikatia tiketi. Tukaenda tunaenda. That man nikawa nikiitwa sehemu naye anaenda na mimi. Ananikatia tiketi na nakata na ya kwake. Tunasafiri pamoja. Huyu unaachaje kuokoka? Si unanielewa tu Bwana. Hii inamaanisha katika ulimwengu wa roho kuna watu ambao nyinyi mnaweza mkadhania kwamba watu wana practice wanachojifunza. Maana ukishasikia urithi katika ulimwengu wa roho na ukafahamu wewe ni mrithi wa vitu vya Mungu, maana kuna vitu lazima uamini na uanze kuvishikilia na uanze kujiprogram uwe hivyo vitu, watu wa Bwana. Ndio maana maturity man always huwa anaamini alichonacho baba yake, huwa haamini ulichonacho. Mimi I don't believe what I have, I believe what my father has something. If I don't have, my father has. Hii inamaanisha my focus ni my father, not what my ability. Maana maybe kuna ability sina, I need to translate, to exchange that ability. Nisikilize watu wa Bwana. Nawapa shule za zamani. Kwa sometimes watu wengi mimi nazungumza katika uchanga wako. Kuna watu wanaongea mko hapo. Ndio maana mimi kuna siku nikiwapa mfano ya sasa hivi. Hii inamaanisha katika ulimwengu wa roho. Hii ni mojawapo ya shida kubwa ya Wakristo, watu wa Bwana. Mtu kuamini little little things kwa sababu ya uwezo wake. Yaani ukimwambia mtu anakuambia kwa uwezo wangu. Nisikiliza, huwezi kutumikia kanisa la Bwana kwa sababu unapokea mshahara. You'll never give enough. Hii inamaanisha the only thing itachokusaidia ni faith, kwamba mimi nasimama kwa uwezo wa Mungu alionipa. I need to serve God kwenye jambo hili, kwenye utumishi huu, kwenye eneo hili by faith, kwamba this year I must accomplish a, kwa imani. Inamaanisha huyo ni mtu ambaye anafikiria alichonacho baba yake na sio ulichonacho wewe. Watu wengi sana they think wanafikiria what they have. Ndio maana anazungumzia ability alionayo. Anakimwambia future, anajiandaa na future sio kwa sababu ya uwezo wa Mungu alionao, ni kwa sababu ya uweza na mshahara alionao. Hii inamaanisha katika ulimwengu wa roho unasafa kwa sababu ukae kwenye nafasi ya kuwa mrithi, watu wa Bwana, na kurithi whatever Mungu alichodeclare, kwa sababu moja ya vitu vitakusaidia kutoka kwenye uchanga ni kuacha kuamini uwezo ulionao, watu wa Bwana, na kubadilisha akili yako na kuwa transformed na kile ambacho Mungu amesema. Maana yake unajiprogram kiasi kwamba you become huo ufahamu, watu wa Bwana. Sio mnanielewa? Hii inamaanisha kuna sehemu utafika ambapo you'll be shocked. Sometimes I wish I met people. Namwambia watu wengi tukutana nao, ukiwaambia vitu vikubwa unamuua kiimani. Yaani mimi nakwambia vitu vikubwa na kufa kiimani. Wako wapi watu ambao ni stubborn kwenye wako stubborn kwenye mwili wa Kristo, ambao unaweza kumwambia kesho tunahamisha Dar es Salaam alafu tunaleta Pwani? Wako wapi watu namna hiyo? Anakwambia unajua man of God, hali yangu. Yes, ni hali yako. What about uwezo wa Bwana? What about uwezo wa Bwana? Wewe ni mrithi kwa Mungu, so kwa ajili ya Mungu. Kwa ikisema kwa, maana yake Mungu ana mrithi mwingine zaidi yako. He prepared you for. Do you know, watu wengi hawajawahi kuona andiko Paulo aliwahi kusema kwenye Galatia. Alisema Mungu alimwandaa tangu tumboni kwa mama yake. And imagine anakuja kurealize kwamba njia zake zote alizopita Mungu alikuwa alimwandaa for this. Tangu tumboni kwa mama yake to preach the gospel. Ndio maana akasema yoyote anayefundisha tofauti na hii, kama ni kufa na uawe au alaaniwe. Hii inamaanisha Paulo aliwahi kudeclare mtu yote anafundisha tofauti na neno la Mungu na alilosema yuko under serious curse.
Nisikilize. If you mislead people kwenye kanisa, uko under serious curse. Paulo alishasema. Paulo ni kiongozi. Aliteva alicho declare kinaishi. Kwa sababu kimekuwa neno tunalisoma usiku na mchana. Wewe before hujafikiria laana za ukoo wako, fikiria laana za udanganyifu ndani ya Kristo. Si unaelewa ninachokisema, watu wa Bwana? Imagine tukizungumza urithi, watu wengi wanafikiri Mungu atakupa safe. You know what I mean, eh? Yaani una safe, maana Mungu amefunga mahali ile safe inaikoga hela na jewels na nini. Mungu anakuambia sasa mwanangu, nime chini ya kitanda chako mchungulia uta safe. Nisikilize. Tunakaa kimya. Unajua I practice kukaa kimya na Roho Mtakatifu alinisaidia kukaa kimya. Mimi ni mtu niko very quiet. I'm a very quiet person. Very quiet. Yaani maana yake nikizungumza quietness, to know my way about is very, it's a problem. Very quiet. Nitakuwa sehemu napohitajika kwa wakati unahitajika. Huwezi kunikuta kila sehemu. Never. Huwezi kunikuta hapa hapa. You'll never find me there. Na hata ukinialika kuja kwangu it's a problem. Wengi wanafahamu kwamba nitaanza kueleza process. Alafu kuna majibu yangu atakupa tu shashara kwamba hatupo pamoja kwenye hilo jambo. You understand? Sasa kuna mtu akaniuliza what the meaning of this. Alinialika kwenye birthday kwenda. Imagine mtu amekasirika. Hii birthday, hivyo is birthday, right? Birthday sijui like is it birthday? Nikamwambia sasa, kwanza nikamwambia cha kwanza sijaifanyia birthday nikiwa mdogo. Hivi wenyewe mmefanyiwa, right? Mimi nimekuja kujua birthday ukubwani. Siye kujua sikuwahi kujua tarehe ya kuzaliwa, nimezaliwa lini. Mimi tarehe mpaka mwaka nilibuni, wale ambao mfahamu. Maana na mwaka ambao sio niliozaliwa na tarehe yangu pia sio. Maana nilibuni buni tu baada ya vitu kwenda. Wewe usitaki kujua. Kuna nilimuuliza ndugu yangu mmoja, kwani umezaliwa lini? Nikabuni buni, akaniambia mimi kwa sababu mimi sijawahi kufanyia birthday. Imagine, cha kwanza tuanzie huko chini. Yaani hakuna mtu mimi sijawahi kuona sijui familia mmekuja mmekaa, oh jamani nimezaliwa. I have never seen such a thing in my life. Siku moja tu ndio nimekuwa kuwa huko. Mimi nimeanza kufanyia birthday nikiwa mtumishi. Yaani nikiwa namtumikia Kristo. Ndio siku moja nimeenda sehemu nashangaa watu wame, hey, it's a surprise. What is going on here? Ndio watu nashangaa watu wananipa surprise, napewa na zawadi for the first time in my life. Nikasema, ui, what is this? Sasa imagine, alafu tena sipendi sherehe. Ya pili, spiritually I hate noise. I'm this person ambaye I hate noise. Sasa imagine, not I hate noise. Zamani nilikuwa napenda noise. But kwa sababu ile quietness unaikuwa ndani ya Kristo, you hate noise. Sikiza, kuandaliwa kuwa mrithi na kubeba urithi kwa ajili ya watu wengine kuna process. Mabadiliko yake sometimes inaweza kuwa tofauti na wanaorithi. Kwa hatuwezi kufanana hata kidogo. Yaani wewe ukifikiria tunafanana, tunafanana tu, but kwa tabia, namna tunavyoishi na operation tunazozifanya, namna tunavyodeal na vitu is different. Kwa sababu sikiliza, kuna tofauti kati yule ambaye anabeba urithi kwa ajili ya watu wengine na mbingu zina reveal vitu kwa ajili, sio kwa ajili yake tu, kwa ajili ya watu wengine. Yaani maana yake nikikaa uhusiano wako na Mungu ni faida kwenye kanisa lake. Yaani you know what I mean? Yaani uhusiano wangu na Mungu ni faida kwa watu wengine. Downfall yangu ni hasara kwa watu wengine. Yaani imagine Mungu aliwahi kunionyesha mtu mmoja akaniambia, imagine wewe ukifeli yule anaanguka. Yaani imagine alinifuata akaniambia, the moment ukifeli, unaona yule amesimama, but you will fall down kwa sababu yako. Yaani Mungu anaonyesha mfano kabisa. Alafu nikakaa nikafikiria nikasema ni kweli. Baadaye nikasema mimi nimeambiwa amesimama. Akaniambia watu wengi wanasimama kwa sababu umesimama. Unafahamu katika ulimwengu wa roho watu wengi wanaweza kufikiri ni mchezo. Sisi unapoitwa nafasi kama hizi, maanake mbingu zinavyokuandaa for the future. Sasa angalia, Mungu akitaka kukuandaa, chunguza sana utu wako wa ndani. Kwa sababu kuna watu ambao wanasema mimi nataka kukaa kwenye quiet place ni muabudu Bwana. Kuna watu ambao automatically they are very quiet kwa sababu ya stage ya kiroho waliofika, ambayo inawalazimisha wao, inawaforce wao Kukaa hivyo. Yaani maana yake sio mazingira ya siku moja. Yaani it's a something ambacho kimejengwa ndani yao. Kwa sababu Mungu anavyokuandaa, maana yake Mungu ana change a lot of things in your spirit kiasi kwamba unaweza ukafika sehemu mpaka ukaanza kujiuliza, je, Mungu anataka nini kwenye maisha yangu? Kwa sababu Mungu anaweza akakuruhusu kuishi maisha yote unataka kuishi kwa sababu ya uchanga. But ikishafika sehemu anataka kupeleka eneo lingine, anaanza kubadilisha maisha yako. Sasa watu wangapi ambao, kwa sababu haya maisha ukibadilishwa kihalisia unajihisi kama ni mtumwa, yaani kama wokovu ni mzigo, but kihalisia sio mzigo. Mungu akitaka kukuandaa for the future, kuna vitu vingi lazima abadilishe ndani yako. Maanake the more anakuperfect, ndio the more utakuja kurealize, kwa sababu kuna vitu anataka kuviachilia ndani yako. Mungu akiachilia uwezo ndani, Mungu aachilii fedha, Mungu anaachilia nguvu inayokupa utajiri. Hiyo nguvu ni source of information, watu wa Bwana, ambazo dunia hawana. Maanake information kwa Mungu ndio ability, watu wa Bwana. Kuna ability kwa sababu information is power. Hii inamaanisha kuna baadhi ya vitu ukianza kuvijua na ukaanza kuviishi, maanake unaanza kuwa na uwezo fulani. Alafu kuna uwezo unazaliwa kupitia imani yako na maombi unayofanya, watu wa Bwana. Kazi ya ule uwezo tunaita dunamis, which means to cause changes outside. Maanake unaweza ukasimama sehemu ukaomba kazi, ukasikia dunamis inatoka kabisa ndani yako, which means power. Ambayo hiyo power, ndio maana kuna vitu vitatu. Holy Spirit ana sehemu tatu kwenye maisha yako. Holy Spirit can be in you for righteousness, to correct you, watu wa Bwana, for the kingdom of God. Can be with you to reveal things. In order Holy Ghost to be with you, must afanikiwe lazima kuwa in you. Hii inamaanisha afanikiwe, ufanikiwe kumsikiliza na kusaidia kucorrect, maana yake kukurekebisha utembee kwenye mapenzi ya Bwana. Akisha realize you are ready for that, anaanza kuwa with. Akishakuwa with, maana yake ni kuanza kureveal things of God. Maana yake ni kuchukua aliyo kwa Yesu na kupasha habari. Akishagundua revelation zimekaa sawa sawa, anakuja in upon you. Maana yake pale anaanza kupa nguvu ambayo inaanza kulazimisha changes kwenye maisha ya watu na maisha yako, watu wa Bwana. Unaongea something simple, people they feel power. Inamaanisha that is the dunamis, which means ni ability ambayo ina cause changes. Maana yake hata sehemu ambapo hapakuwa na mabadiliko inaanza kulazimisha changes. We call it dunamis. Ndio maana unaweza ukasimama sehemu in the mighty name of Jesus, people they should go left and right, na wakaanza kwenda. It's because of that dunamis. It's a dunamis, watu wa Bwana. Hii sio tu maneno mengi, nasimama mimi nimeitwa na Bwana. Nisikilize watu wa Bwana, hiyo sio hiyo tunayozungumza. Ndio maana when you teach people they feel power because of dunamis. Inamaanisha dunamis ikikaa sawa sawa, dunamis inaenda kwa level kadha wa kadha. You must be corrected first. Imana usimhuzunishe roho wa Bwana all the time, kila siku na story za kukosea ili uombe msamaha. Hii inamaanisha you have the Mungu amekupa nafasi ya kuwa mchanga kila siku, ya kukosea na ukore na kurudi, but kuna siku atataka ubadilike ili aanze kureveal things, na kuna siku atagundua revelation that can cause power kwenye maisha yako, which mean that power ukiibadilisha kwenye hela inakuwa ni hela, watu wa Bwana, kwa sababu ndio utafika sehemu your voice matters kwenye ulimwengu wa roho. Maana yake kuna urithi zaidi ya huo unaotafuta kwenye hii dunia, ambapo unaweza ukasema mvua hapa sitaki inyeshe, mvua hapa nataka inyeshe, na ikatii sauti yako, watu wa Bwana. It is because of that dunamis. Maana yake Mungu hahitaji kuzuia mvua, kwa sababu mvua haimsumbui Mungu tena, watu wa Bwana. Mungu hahitaji kunyeshewa mvua, watu wa Bwana. Mungu hakuna ukame kwake, but kwako kuna ukame, watu wa Bwana. Ndio maana anakupa dunamis, kwa sababu yeye hahitaji hiyo power. Yeye ana hiyo power tayari, yeye ana huo uwezo tayari, ndio maana hahitaji tena. Yeye hahitaji kubarikiwa, yeye tayari amebarikiwa, yeye amenini baraka, watu wa Bwana. You are the one you need his blessing. That's why he can release to you. Ni urithi ambao akiuachia kwako. Baraka za Mungu hazihuzunishi, watu wa Bwana. People they will bless you because he bless you, he blesses you first. Mungu akikubariki watu wanakubariki, watu wa Bwana. Mungu akikuinua watu wanakuinua. Ni jambo lile lile linatokea kwenye ulimwengu wa roho. Mungu akikubadilisha, people wana support your changes, watu wa Bwana. It's a force Ulimwengu wa roho ndio tunazungumza ni urithi. Urithi ni ability, watu wa Bwana. Ndio maana Mungu akikuponya unaponya. Hii inamaanisha is the same thing, kwa sababu watu wengi ukiponywa na Mungu una ability ya kuponya wengine. It's the same thing, watu wa Bwana, katika ulimwengu wa roho. Ndio maana watu wengi sana kinachowasumbua ndio hicho. Unaweza kukaa kwenye uwepo wa Bwana. Let me tell you, let me tell you people. Kwa sababu watu wengi sana hawafahamu how things works katika ulimwengu wa roho. Wanafikiri Mungu anakupa tu, Mungu anakupa uwezo ambao dunia hawajawahi kuexperience kwenye maisha yao. Yaani dunia, yaani imagine wewe unaweza ukapiga kinanda but mtu anasikia power. Yaani maana yake hii inamaanisha people they feel power. Yaani wewe unapiga tu drums, people wanaanza kuexperience uwepo wa Bwana. It's a dunamis. Unasikia huyu drama, huyu drama, huyu drama. Maana yake hiyo ni blessing. People wanaanza kukubless. Watu wanaanza kukubless, watu wanaanza kukubless. Hii inamaanisha sio kwa sababu ya drum ni tofauti na zingine, hapana. Inawezekana ni uwezo ambao unaenda kwenye drum. Inawezekana ni uwezo unaenda kwenye sauti yako, watu wa Bwana. Inawezekana ni uwezo unaenda kwenye biashara yako, watu wa Bwana. We call it dunamis, maana yake power inalazimisha mabadiliko. Yaani sio, yaani hii ni power ambayo inalazimisha vitu vitokee katika ulimwengu wa roho. Hii inamaanisha you are dangerous person ukianza kuripokea urithi. Na maana urithi tunazungumza ni maturity, watu wa Bwana, kukua kwenye uwepo wake. Tuko kwenye ile level. God, I sin, rehema zako zipo. God, mimi siombi leo, nimepunja. Kesho. Nisikilize watu wa Bwana. Ndio maana Holy Ghost bado kama unasikia guilt ndani yako, Holy Ghost is still active. Kuna siku utakuta guilt hamna. Maanake alishazima. Yaani maanake amekaa kimya, amekuacha uoperate unavyotaka. Ndio maana you don't feel any guiltiness. Ndio wale watu unakuta wanasinziaga watu. Yaani fulani bwana, mtumishi, si nani, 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 nani. Hiyo maanake it is not about hao watu, ni wewe Roho Mtakatifu amezima ndani yako. Kwa sababu Roho Mtakatifu always anatamani uwe responsible juu ya action zako, responsible juu ya maamuzi yako. Ndio maana kila wakati unasikia kuna ile guiltiness ndani yako kabisa. Ukiona ile iko active, wewe bado na Mungu mnaendana. Maana kuna siku utakuja kurealize kuzidisha ina shut down completely. Completely. I love Holy Spirit. Ndio maana nimefundisha stage za Roho Mtakatifu in a very short way. Unafahamu Roho Mtakatifu akigundua mna align, kuna vitu anaanza kukusemesha. Na watu wengi hawajawahi kusemeshwa Roho Mtakatifu tangu wameokoka. Wengi wamesemeshwa na hisia za Holy Spirit, not the voice of the Holy Ghost. Holy Spirit ana hisia, ana hisia, ana power, ana sign, but the Holy Ghost, he has a voice. Holy Spirit can teach you, can teach you, unajua Roho Mtakatifu anaweza akakupeleka sehemu akakufundisha how to do business. Do you know Holy Spirit can do that? Anaweza akakufundisha how to operate in this world. Anaweza akakufundisha kesho ukiamka wapiaje. Sio, kusema Holy Ghost can teach you the word of God, can show things ambayo dunia haioni. Inamaanisha unaweza kusoma andiko without tafsiri kama alija kutafsiriwa kabisa, and you are the first man ambaye kutafsiri andiko. Inamaanisha huyo ni Holy Spirit. Hii inamaanisha Holy Spirit ana interest ya kufundisha wewe kuliko wewe kuwafundisha watu wengine. Ndio maana yeye interest yake ni wewe, watu wa Bwana. You know why I love Holy Ghost? Because Holy Spirit can teach me and teach me and teach me. Sio because ya kwako, ni kwa sababu ananifundisha mimi for the own sake, watu wa Bwana. Inamaanisha anachukua yaliyo kwa Yesu, ananijaza habari. Inamaanisha kile unachofundisha unakuta ni season, ni season, season. Maana kuna mtu unamponya mahali fulani, watu wa Bwana. Kuna mtu unamsogeza, because huwezi ukafundisha mambo ambayo hayapo season, watu wa Bwana. Injili unaisikia hapa, kuna watumishi wanasema na Mungu ukisikia hata wafundishi, lakini vinaendana endana. Maana it's a season katika ulimwengu wa roho. Sio kwa sababu tu wewe unataka, ni kwa sababu Mungu akioperate anaoperate na watu wote ambao kwa upande wake, watu wa Bwana. Alafu wale upande wa shetani unajua hawana agenda. Kila siku kuvishwa vazi la utukufu, kuvuliwa vazi la aibu, mara sijui kuondolewa kwenye makaburi. Watu wa Bwana, tangu lini Yesu ashakutoa kwenye kaburi? Long time ago. You are a free creature, watu wa Bwana. Ikiwa mtu amezaliwa ndani ya Kristo is a new creature. Ya kale yamepita, tazama ni mapya, watu wa Bwana. Yeye ambaye alichukua laana kwa ajili yako ili wewe huru, wewe mrithi wa baraka za Ibrahim. Wewe hupaswi kutembea kwenye laana anymore. Anymore. You are a good man. So I'm a good man in the name of Jesus. I'm a good man. I'm a good man. Kama una confidence you can stand kwenye moyo wako unasema mimi ni mtu mzuri katika jina la Yesu Kristo. I must move forward. I must move forward. Watu wa Bwana, nisikilize, kuna siku hii tunapoelekea, nataka mkutane hizi encounter kuanzia leo tunapoelekea mbele. Natamani Amini unachotaka kuamini, kwa sababu you deserve to own everything for you.